Na Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe na atukuzwe. Mimi ni mtumishi tu wa Mungu, na kilichonileta hapa ni kuzungumza kile ambacho Mungu ameniambia. Mungu aliniambia miezi miwili iliyopita kuhusu nabii wa Angel Ministry. Ni kweli kwamba baada ya Mungu kusema nami sijazungumza kwa sababu ulikuwa sio wakati wake wa kuzungumza, lakini niliweka akiba kwa kipindi cha sasa nipate kuzungumza. Naona katika mitandao klipu zinazoonyesha kwamba Nabii David Richard kuonekana kwamba yuko katika sehemu ya starehe na mwanamke. Nimeona na alitabiri mtumishi mmoja wa Mungu, ni kweli. Lakini leo nataka nizungumze, mimi niko tofauti kidogo. Huyu Nabii David Richard, ile klipu ambayo mmeiona pale ni klipu ya wakati uliopita, sio wakati wa sasa. Na hii ndio udhibitisho wa kwamba Mungu alisema na mimi kabla hayo mambo hayajatokea. Ndio maana sikutaka kuyatoa katika mitandao kwa sababu nilimuona mtumishi huyu katika ulimwengu wa roho. Mungu alinionyesha na nilimuona katika mazingira ambayo sio sawa, sio mazuri. Alikuwa mahali fulani ambapo pana giza nene, lakini akawa anatoka katika lile giza. Alipotoka katika lile giza, na mimi nilikuwa karibu naye eneo lile. Lile eneo wakati tumetoka katika lile giza tukaingia katika msitu. Tukawa tunapita katikati ya msitu, na ule msitu kulikuwa kuna njia, sio kwamba ni msituni tunatembea tembea tu, kulikuwa kuna njia, lakini katikati ya msitu tunatoka katika msitu tunaelekea mahali pengine. Yaani tulikuwa katika safari fulani. Baada ya kumuona katika lile eneo kuna giza, alivyotoka katika eneo lenye giza akatokea pale nilipokuwa mimi. Kwa hiyo tukawa tunatembea katikati ya msitu, kuna barabara. Tulikuwa watatu. Alikuwa David Richard, nilikuwa na mimi, kulikuwa na mtumishi mwingine. Na baada ya hapo tukawa tunatembea katika ule msitu, kuna njia tukitoka katika ile eneo. Lakini mbele nikaona chui. Mbele yetu nikaona chui. Lakini kabla ya kumuona yule chui, nilipomtazama huyu mtumishi Nabii David Richard wa Angel Ministry, wakati tunatembea niliona kwamba fries yake iko wazi. Ninapoongea fries nafikiri mnaelewa. Fries yake iko wazi. Kwa hiyo nilipomuona moja kwa moja nikafikiri kwamba huyu mtu ana roho ya uzinzi. Lakini wakati nikifikiri kwamba huyu mtu ana roho ya uzinzi, Bwana akaniambia kwamba hivi unavyomuona huyu Nabii David Richard kwa sasa hayuko hivyo. Hayo ni mambo ya kale, kwamba zamani kabla hajaongoka alikuwa hivyo, lakini kwa sasa hayuko hivyo. Kwa hiyo baada ya Mungu kuniambia vile, tukaendelea mbele kidogo, tukawa tunatembea, ndio nikamuona huyo chui sasa yuko kwenye miti. Yaani alikuwa chui yuko mbele yetu na alikuwa anaruka juu ya miti. Baada ya hapo yule chui alivyokuwa anatuona alikuwa anatuogopa, anakimbia. Lakini alikuwa anakimbia katika kando kando ya msitu kuelekea tuliko sisi, lakini ni kwenye miti. Alikuwa ni chui anakimbia aina ya tiger. Na yule chui kichwani kwake alikuwa amevaa crown. Yule chui kichwani kwake alikuwa amevaa crown. Kwa hiyo akakimbia vibaya sana akiwa anatuogopa sisi katika ule msafara ambao tulikuwa tunatembea. Alivyokaribia na sisi, alivyokuwa anaendelea kuruka na kukimbia, basi ile crown ikadondoka chini. Ile crown ya yule chui ikadondoka chini, na ilivyodondoka chini yule chui akatokomea ndani ya msitu akakimbia. Lakini tulikuwa watatu na mtumishi mwingine. Sasa tukakimbilia ile crown, wote tukakimbilia ile crown. Mimi nilikuwa nakimbia ile crown ili niangalie ni crown ya nini. Na David Richard naye alikuwa akikimbilia ile crown aiangalie ile crown ni ya nini. Na yule mtumishi mwingine Alikimbilia tena na yeye ile crown ili angalie ile crown ni ya nini. Lakini tulipokuwa tunakimbilia ile crown, bahati nzuri aliokota yule mtumishi mwingine. David Richard hajaiokota ile crown wala mimi sikuiokota ile crown. Akaiokota mtumishi mwingine ile crown. Na baada ya hapo nikashtuka katika yale maono, lakini Mungu akaniambia kwa sasa huyu mtumishi sio kwamba ni mzinzi kwa sasa. Na zile clip zote ambazo watu walikuwa wameziona kwenye mtandao ni za wakati uliopita. Kwa hiyo yule mtumishi aliyetabiri kwamba ameona maono fulani katika kanisa la Angel Ministry alikuwa sahihi kabisa na ni mtumishi wa Mungu, alikuwa sahihi kabisa. Lakini clip ambazo zinazagaa kwa sasa ni clip za wakati uliopita, kwamba yale ni mambo ya wakati uliopita, sio wa sasa. Kwa hiyo David Richard alikuwa hivyo kipindi ambacho alikuwa hamjui Mungu, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi hayuko hivyo. Kwa hiyo watu wa Mungu mjue hivyo kwamba David Richard ni mtumishi wa Mungu na alikuwa hivyo kipindi kilichopita. Unajua tunapoona maono, kuna maono mengine Mungu anakuonyesha ni ya wakati uliopita, kuna mengine ni ya sasa na kuna mengine ni yanayokuja. Kwa hiyo Mungu aliniambia kwamba David Richard alikuwa hivyo kabla ya kumjua Mungu. Kwa hiyo ni ile clip ni clip ya nyuma, kipindi cha nyuma ambacho alikuwa hamjui Mungu bado. Au kama alikuwa anamjua Mungu basi alikuwa ni mchanga kiroho ndo alikuwa anafanya hivyo. Lakini kwa sasa huyu ni mtumishi wa Mungu na anatumika kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni hayo tu. Mungu awabariki wote mnaonisikiliza na mnaosikia sauti hii. Ni kwamba hayo yalikuwa ni mambo ya wakati uliopita. Sasa hivi David Richard ni mtumishi wa Mungu. Lakini pia yule nabii aliyeona ni mtumishi wa Mungu pia. Sio kwamba ameona uongo, alichoona ni sahihi, lakini ni mambo ya wakati uliopita. Sasa hivi David Richard hafanyi hivyo. Ni mtumishi wa Mungu na uzinzi hafanyi, aliacha. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi naongea kile Mungu ambacho amenionyesha. Kwa sababu na mimi pia nilifikiria hivyo hivyo, lakini baadaye nikaacha, sijazungumza chochote kwa sababu nilijua niweza nikazungumza, kumbe sivyo. Nikaendelea kusikiliza Mungu. Lakini Mungu amethibitisha kutoa klipu nyingine na yule mtumishi naye akaongea hicho ambacho amekiona. Lakini Mungu akaniambia ni kwa ajili ya hayo ambayo mmeyaona ni ya mambo yaliyopita ya yule mtumishi, sio ya sasa hivi. Lakini ni vizuri kwamba watumishi wa Mungu tusiwe wazinzi wala waasherati. Yaani ni lazima kama tumeamua kuwa na Mungu tuwe na Mungu. Mbarikiwe.